Ukristo ni kuingizwa kwenye uwanja wa vita. As long as ulipompokea Yesu, tangu siku ile ulipokiri ya kwamba Yesu nakubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ni siku ambapo ulisajiliwa rasmi kama mwanajeshi kwenye vita inayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kila mtu aliye hapa, iwe ni mwanaume au ni mwanamke, na vita hii kwenye ulimwengu wa roho hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwanamke, hakuna cha mtoto, hakuna cha mzee, hakuna cha mume wangu ataomba kwa niaba yangu na mimi nitaomba. Hii ni vita ambayo kila mmoja ana nafasi yake na ana wajibu wake wa kupambana, ajipambanie katika jina la Yesu. Cha kwanza kabisa ambacho nataka ujue ni kwamba ulipookoka ulisajiliwa kwenye vita. Biblia inasema kwenye Yeremia 51 mstari wa 20. Yeremia 51 mstari wa 20. Yeremia 51 mstari wa 20. Anasema wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Anasema wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Maana yake siku ulipookoka ulifanywa rasmi kuwa silaha ya Mungu ya vita. Tafsiri yake ni kwamba safari hii hata kama wewe hutaki kupigana, Mungu atakuwa anakutumia wewe kupigana. Anasema wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Alafu Mungu anasema kwa wewe, kwa wewe, kwa wewe, kwa wewe, kwa wewe atamvunja vunja farasi. Anasema atavunja vunja mataifa na kwa wewe ataharibu falme. Mstari unaofuata wa 21 anasema na kwa wewe atamvunja farasi na mpanda farasi. Mstari wa 21 please. Anasema na kwa wewe atamvunja farasi na mpanda farasi. Anasema na kwa wewe atalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Maana yake siku ulipookoka ndio siku ambayo kuanzia siku hiyo Mungu alikuchagua kama silaha yake. Na unajua silaha hata kama haitaki kupigana vita, anaweza kupigana vita, ataitumia silaha kupigana vita. Maana yake kuna jambo la kwanza, wewe tangu ulipookoka umeingizwa kwenye vita. Na vita ya kwanza sio vita ya wewe kupigana na maadui zako, ni vita ya wewe kupigana na maadui wa Mungu. Kwa sababu tangu ulipookoka Biblia inasema ulinunuliwa. Anasema nyie miili yenu imenunuliwa, nyie sio mali yenu tena. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, 18, 19. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, 18 na 19. Anasema tangu siku ile tulipookoka sisi sio mali yetu tena, tulinunuliwa. Lakini aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mstari wa 18 anasema tuende mstari wa 19. Anasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Maana yake unamilikiwa. Na kama unamilikiwa, tafsiri yake ni kwamba Mungu atakuwa anakupeleka kule anapotaka. Akitaka chochote ambacho Mungu anataka kufanya atakuingiza na wewe. In fact, nilisoma andiko moja nikagundua ya kwamba Mungu ambaye ni baba yetu anaitwa mtu wa vita. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 ule mstari wa 3 anasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Akisema Bwana ni mtu wa vita, tafsiri yake ya kwanza ni kwamba kama umeingia kwenye hii familia ya Mungu, umeingia kwenye familia ya vita. Kama umeingia kwenye familia, kwa sababu kiongozi wa hii familia anaitwa mtu wa nini? Wa vita. Na Mungu hawezi kama mtu wa vita hawezi akachagua watu dhaifu dhaifu. Hawezi akachagua watu ambao hata watamwangusha kwenye vita ambayo anaiendea. Bwana ni mtu wa vita. Tafsiri yake ya kwanza, familia ambayo umezaliwa, familia ya Mungu ni familia yenye vita. Ni familia ambayo baba yako anaitwa mtu wa vita. Lakini jambo la pili, tukisema Bwana ni mtu wa vita, maana yake Mungu anapigana vita kupitia watu wake. God is fighting his battles through his people. Mungu anapigana vita zake kupitia watu wake. Na ndio maana kwenye biashara Mungu akitaka kwenda, hautakaa uone Mungu anatoka kule mbinguni na pindo lake kama Isaya. Hautamuona Mungu akitoka na pindo lake kama Isaya, bali utamuona mtu ambaye inawezekana ni mweusi au ni mweupe, ambaye amekubali kushirikiana na Mungu na kuambatana na Mungu na kuliendea hilo jambo. Maana yake ni kwamba Mungu anapigana vita zake kupitia watu wake. Hebu sema tena Mungu kwa sauti, Mungu anapigana vita zake kupitia mimi. Sema tena kupitia mimi. Sema tena kupitia mimi. God is fighting through you. Na vita, anasema vita si vya kwetu, vita ni vya Bwana. Kwa nini sisi tupigane? Kwa sababu sisi ametusajili kwenye vita yake kama silaha zake za vita. Kwa hiyo kuna Pastor Malogo akiwa pale Majoe, ni silaha ya Mungu ya vita kwa ajili ya eneo la Majoe. Mahali popote unapokuwa, wewe ndio silaha ya Mungu kwenye hilo eneo. Wewe ndio ambaye Mungu atakutumia kuangusha kila kinachojiinua kinyume na elimu ya Kristo kwenye hilo eneo. Anasema maana silaha za Bwana Zina nguvu. Anasema maana silaha zetu zina nguvu katika Bwana. Huruhusi kuwa kawaida. Wewe ni mtu ambaye unatumiwa na Bwana. Na kwa tafsiri hiyo, shetani akikuangalia anaona ni SMG imemgeukia. Na ndio maana shetani hakuchukulii kikawaida, kwa sababu yeye akikuangalia anaona ni bomu linamgeukia, yani ni bomu limeelekezwa kwake. Shetani akikuangalia anaona tayari ni mishale umeshavutwa umeelekezwa kwake. Ndio maana hakuchukulii kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ni silaha za Bwana za vita. Popote unapokuwepo, shetani anakuona kama kitu cha kumuogopesha, cha kumtisha, kitu cha kumwangamiza. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kabla ya zile silaha nyingine zile za kusema uzivae, vaeni silaha zote za Bwana. Silaha ya kwanza ya Bwana ni wewe. Na Mungu amesema kwa wewe, sio kwa malaika. Kuna mambo Mungu atafanya kwa malaika. Kuna mambo Mungu atafanya kwa njia ya wazee 24. Kuna mambo Mungu atafanya kwa njia ya maserafi. Kuna mambo Mungu atafanya kwa njia ya makerubi. Atafanya kwa wewe, kwa wewe, kwa wewe. Kwenye biashara Mungu atafanya kwa wewe. Kwenye siasa Mungu atafanya kwa wewe. Kwenye huduma Mungu atafanya kwa wewe. Kwenye uimbaji Mungu atafanya kwa wewe. Kwenye hiyo familia yenu unayotokea ambayo watu wanahitaji kufunguliwa, Mungu atafanya kwa wewe. Atafanya kwa wewe. Hebu sema atafanya kwa mimi. Nyanyua mkono wako wa kulia juu, sema atafanya kwa mimi. Sema kwa njia ya mimi Bwana anaangusha kila ngome ya giza kwenye familia yangu katika jina la Yesu. Sema kwa njia ya mimi Bwana anaangusha kila vifungo vya giza kwenye familia yangu katika jina la Yesu. Sema popote ninapoingia ni Bwana ameingia. Sema popote ninapokanyaga ni Bwana amekanyaga katika jina la Yesu. Na kingine nataka ujue, baada ya kuzaliwa mara ya pili, Mungu afanyi kazi kutokea mbinguni. Mungu anafanya kazi kutokea ndani yako. Mungu afanyi kazi kutokea mbinguni baada ya wewe kuokoka na kukubali kuwa hekalu lake. God is not anymore working from heaven. He is working from you to your world. Anafanya kazi kutokea ndani yako kuiendea dunia yako. Wafilipi sura ya pili na mstari wa 13. Wafilipi sura ya pili mstari wa 13. Anasema maana ni Mungu atendaye kazi ndani yetu. Atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kutimiza kusudi lake jema. Kwa Kiswahili anasema maana ni Mungu atendaye kazi ndani, ni Mungu atendaye kazi ndani yenu. Niweke tafsiri ya Kiingereza New Living Translation. Tafsiri ya Kiingereza New Living Translation anasema for it is God. Anasema for God is working in you. Mungu akitaka kufanya miujiza kwenye biashara anafanya in you. Atafanya kupitia wewe, through you. Atafanya kupitia wewe. Mungu akitaka kufanya miujiza kwa wagonjwa atafanya kupitia wewe. Maana yake ni kwamba mwanadamu akikosekana Mungu hawezi kufanya kazi. Hiyo ndio tafsiri rahisi. Mwanadamu mahali popote anapokosekana, Mungu kwa kanuni alizojiwekea. Na ukumbuke neno la mfalme ni sheria. Na Mungu amesema pasipo mtu anasema hivi, mbingu ni mbingu za Bwana, nayo nchi amewapa wanadamu. Tafsiri yake ni kwamba Mungu alipomleta mwanadamu duniani, lengo lake na mpango wake ni kwamba kupitia mwanadamu Mungu aweze kuitawala dunia. Kupitia mwanadamu Mungu aweze kuiendesha dunia. Kupitia mwanadamu Mungu aweze kuijaza dunia. Mungu aweze kuisimamia dunia. Mungu aweze kuitiisha dunia. Mungu aweze kuenea kila mahali ndani ya dunia. Mipango yote ambayo Mungu alikuwa nayo aliiweka ndani ya mwanadamu siku alipomuumba mwanadamu. Anasema alipomuumba akamwambia nenda ukazae, ni mpango wa Mungu kuzaa. Akamwambia nenda ukaongezeke, ni mpango wa Mungu kuongezeka. Akamwambia nenda ukaitiishe nchi, nenda ukaijaze, nenda ukatawale. Ni mpango wa Mungu kutawala. Na ilikuwa ni kazi ya Mungu kutawala. For God is working in you. Mungu anafanya kazi ndani yako. Unapoona wagonjwa usifikiri Mungu atatoka mbinguni. Mungu atoke mbinguni. Mungu anatakiwa kutokea ndani yako adili na wagonjwa. Unapofika mahali unasema umemwachia Mungu, hujamwachia Mungu. Mungu anafanya wewe ukifanya. Mungu anatenda wewe ukitenda. Mungu hebu mwambie mtu mmoja, Mungu anafanya ukifanya. Maana yake kama hufanyi chochote, Mungu hafanyi chochote. Sasa ikafika mahali ukawa hufanyi chochote, unasema Mungu analishughulikia, alishughulikii. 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 Mungu anafanya ukiwa unafanya. Mungu anatenda ukiwa unatenda. Mungu anatembea ukiwa unatembea. Mungu anapigana ukiwa unapigana. Na ndio maana kupigana kwetu hatutarajii kushindwa, kwa sababu ni Mungu anapigana kupitia sisi. Ni Mungu anaharibu kupitia sisi. Ni Mungu anaangamiza kupitia sisi. Ni Mungu anabomoa kupitia sisi. Ni Mungu anavunja vunja kupitia sisi. Yeye akikutuma, akutumi na akuache wewe peke yako.
Tuma na anaenda na wewe. Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza nimekwambia, tangu siku ulipookoka uliingia kwenye vita. Tangu siku ulipookoka. Lakini tukirudi nyuma sana, tangu siku mimba yako ilipotungwa uliingia kwenye vita. Yaani siku hiyo vita ilianza rasmi. Na maana kuna wengine wazazi wenu walitaka kuzitoa hadi hizo mimba. Kuna wengine walianza kulogwa, watu walianza kukuloga tangia ukiwa tumboni. Wengine vita zao zilianza siku alipozaliwa. Alipozaliwa kuna mtu akamwona akasema, mbona mtoto mweupe sana? Huyu mtoto anaweza kawa na kitu. Kuna mwingine akakuangalia kwa jicho la kiroho, akaiona hatima yako jinsi ilivyo kubwa, na kuanzia siku hiyo vita ikaanza. Kuna wengine vita zenu zimeanza siku ulipopata hatua fulani au mafanikio fulani. Tangu siku hiyo vita ndio ikaanza.